Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote mlipo, leo ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo tunafundishana tiba mbalimbali, na leo nimeamua kuwaleteeni tiba mujarabu ya maradhi ya vidonda. Kuna baadhi ya watu wanateseka sana na vidonda, wameshatumia madawa sana lakini hawaponi. Kuwa na mimi kuanzia sasa mpaka mwisho. Sikiliza video hii, itazame video hii na uisikilize video hii ili upate manufaa. Cha kwanza, ukiwa na kidonda hakisikii dawa, chukua dawa moja inaitwa Samhu Gundi, vijiko 5, upate vijiko 5. Hii dawa inapatikana katika maduka ya kisunna, vijiko 5. Ukishapata hiyo, tafuta dawa moja inaitwa Shubiri. Shubiri upate kijiko kimoja. Kisha hapo upate asali lita robo, robo lita. Ukishaipata hiyo asali, utaichanganya na yale madawa. Baada ya kuichanganya tena, uichanganye vizuri kabisa, ichanganyikiane ile dawa. Baada ya kuichanganya ile dawa, matumizi yake utapaka kwenye kidonda kwa kuzuia kabisa ieneze kabisa katika kile kidonda. Baada ya siku 3 utakuwa unaosha kidonda kile na kutia dawa mpaka utapona. Hii dawa ni mujarabu kabisa, haina masihala. Kama kidonda kile kimesababishwa wanalamba washirikina nini na nini, ndugu yangu, utaniitikizia, utapona kwa uwezo wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dawa, ni mujarabu kabisa, imefanywa utafiti na maulama wakubwa wakubwa, walimu wa zamani, zama zilizopita. Ndugu zangu Waislamu, chukua hiyo, usisahau asali robo lita, swamku gundi vijiko 5, shubiri kijiko kimoja. Changanya katika asali, kisha umpake mgonjwa wako katika kidonda kile. Baada ya siku 3 unaosha. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.